Mambo vipi mwananchi, habari za wakati huu? Mara baada ya kutamatika kwa mbungi letu dhidi ya CR Belouizdad na magoli kuwa 4 na kuruhusu Young Africans kufuzu hatua ya robo finali, hatua ya robo finali, narudia tena mara tatu, hatua ya robo finali. Yes, Yanga robo finali. Kipi hasa kimejiri? Takwimu zinasemaje? Namba zinazungumza vipi? Karibu tuweze kuzungumza hapa, lakini mara baada ya mchezo wetu dhidi ya Belouizdad mliarifiwa wananchi kupitia mitandao yetu ya kijamii taarifa kuhusu meneja habari na mawasiliano Ali Kamwe. Tutazungumza pia hapa kwa ufupi kabisa. Priva Abiudi Shayo, ni kukaribisha Yanga TV. Leo umekuwa mgeni wangu hapa Yanga TV leo.
Yep. Ni mgeni mwenyeji.
Mgeni mwenyeji.
Yep.
Niambie Priva, kwanza tunampa pole meneja wetu wa habari na mawasiliano Ali Kamwe. Kwa Ali Kamwe.
Ali nani?
Oh, umesikia vibaya? Umesikia vibaya?
Amna, Yep.
Tunaungana na wananchi wote kumtakia kila la heri kwenye kurikava afya yake, kurikava zaidi na zaidi. Ulipata wapi taarifa za Ali Kamwe?
Ali ni kuna kitu kimoja nasema ni kiti kilichopo mzunguko chenye hadhi ya VVIP. Unajua wasichokijua watu wengi huwa wanafahamu kwamba Ali mechi nyingi huwa wanaangaliaga akiwa VVIP. Lakini ni mara chache sana kwa VVIP. Hususan big match Ali huwa anakuaga mzunguko kama watu waisha kugundua. Lakini mzunguko anaokuwa yeye ni ile ya kule juu kule karibia na kamera za Azam TV. Sasa jana akiwa na Bwana Msheri ndio kidogo alijisikia vibaya. Akaomba bana ashuke kwa ajili kwa dakika 80 na kitu hivi tufunga goli la 4.
Baada ya goli la Gede.
Ingawa yeye hakumbuki. Kwa hiyo bwana yeye anakuuliza mechi iliishaje.
Sasa hivi ukimuuliza Ali akumbuke. Gede alifunga ngapi?
Kwa hiyo basi akawa amepata kidogo dhoruba kidogo, Msheri akamshusha kule, madaktari wakamchukua wakampeleka hospitali, wakampeleka pale Aga Khan, akapata huduma nzuri. Kumbuka Aga Khan ni miongoni mwa hospitali ambazo tunafanya nazo kazi. Akafika pale akahudumiwa vizuri kabisa, tukamwona jana jioni. Leo vile asubuhi akafanya baadhi ya checkups. Na alhamdulillah akaruhusiwa, kwa hiyo yuko salama na amesema muda si mrefu ataunguruma.
Ataunguruma.
Ataongea na Watanzania, atueleze alikuwa wapi, na tutakwenda wapi, tunafanya nini, tukienda Misri tunaenda pyramids au tunaenda kupanda ngamia au tunaenda kwa sababu sisi tunapoenda kule nchini Misri sasa ni kwenda ni picnic tunakwenda, lakini ni picnic ambayo tunakwenda kusaka alama tatu muhimu, lakini tukijaliwa sare pia hakuna ubaya.
Alikuwa wapi, Picnic. Nimependa sana love ambayo ameonyesha viongozi wa Young Africans, wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki, wadau na wafanyakazi wenzake Ali Kamwe. Punde tu mara baada ya kufika Aga Khan, watu walikuwa wengi. Nitakuonyesha video ambazo zinapita hapa mwananchi. Watu walikuwa wengi sana hospitali jana.
Hata wakati natoka hapa asubuhi tunakwenda hospitali pale, Skudu Mahudubela Manoka akanipigia simu akaniambia, bwana Ali yuko wapi?
Manoka.
Nikamwambia yupo Aga Khan. Akaniambia ni wapi? Nikamwambia bwana wewe ukitaka kufika tu pale nitakutumia ramani uweze kufika. Tumefika pale tumekuta wachezaji kadhaa, Kamanda Dickson Job, Lakini vile vile kijana aliyembeba aliyekuwa naye
Dickson Job, yes. Alikuwa naye tangu dakika ya kwanza ya mchezo mpaka kufikia.
Msheri anadaka kila kitu, anadaka mpaka watu.
Alimdaka Ali Kamwe.
Alikuwa naye vile vile. Kwa hiyo kulikuwa na watu wengi sana walifika, president alifika, nafikiri mmeona. Sisi wenyewe pia tulikuwa pale, tumeondoka saa 8 saa 9. Pengine ilikuwa ni wasaa wa watu kwenda kufurahi, tungeenda kadanse kidogo kwenda kushangilia ushindi kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Lakini haikuwa hivyo tena, ikawa tumekwenda kufurahia na Ali. Kwa nini nasema kufurahia? Ni kwa sababu aliweza kuishinda ile dhahma ambayo ilimkuta katika kipindi hicho kifupi ambacho alikuwa akijaribu kurecover. Na tulikuwa naye, tuliona tabasamu lake, tulifurahi naye pamoja.